Hawapotezi muda kutafuta namna ya kutatua changamoto zinazowakabili maisha yao katika bara la Afrika. Afrika imeshamiri kwa mambo mawili. La kwanza kukopa, la pili kuomba. Wasomi wengi wa Afrika walioenda mbali zaidi waliwashawishi watu wasinywe chai, wasile biriani. Hawa ni wasomi wa Afrika. Kwa mimi nawapongeza leo, wamefikia hatua kubwa sana, hatua nzuri sana. Mungu awabariki sana kwa kuwa na elimu ya kiasi hicho. Kwa nimeweka historia katika maisha yangu, si maisha yako au maisha ya mtu mwingine. Natumia kipindi hichi cha mifungo kutafakari kwa kina. Kwa nini tusipate mstari mmoja kwenye hivi vipimo vya 6,000 na kipimo cha shilingi 1,000 mpaka 5,000? Nimefanikiwa, na hayo ndio majibu ninayoyatuma katika mitandao ya kijamii. Na dada huyu kutoka Arusha alioishi na miaka 24 ya VVU, amezaliwa na ugonjwa huo. Nimetumia masaa mawili tu kupata majibu hayo niliyoyapata. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo, nimeletewa kipimo katika utaratibu huu. Kwa kweli siupendi na sifurahishwi. Hichi kipimo kinauzwa boksi lake 25,000. Kariakoo pale wanauza 25,000. Sasa ukinunua hii shilingi 5,000 unaonekana wewe mwenyewe tu una matatizo ya akili, kwa sababu ili upate boksi zima unapata boksi lake na maji yake na kila kitu chake kwa 25,000. Ukiuziwa pharmacy hivi unauziwa 5,000. Sasa huoni kama una changamoto ya akili? Na haya maji sio yake, haya na maji yake, kipimo hichi kina maji yake. Sasa nilitangaza na ni desturi yangu, kila ninapovumbua kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua huwa natoa msaada kwa watu ninao uwezo nao. Sasa nimeahidi kutoa msaada kwa mtu atakayekuja na kipimo hichi kiliokuwa ndani ya boksi lake na maji yake na kila kitu chake, na kipimo hicho kingine ambacho kina maji yake, kina boksi lake, kinauzwa shilingi 6,000, ambao ndio vinatumika vingi mtaani. Na mtu huona akipimwa kwenye kipimo hicho ndo amepimwa kwenye kipimo kizuri. Watapata, nitawatibu bure. Siku ya kwanza nitawatibu watu watano bure, siku ya pili watu watano bure. Kukataa wingi, sitaki wingi wa watu. Kwa hiyo watu watano bure awamu ya kwanza, watu watano bure awamu ya pili. Gharama yako ni moja tu, kununua kipimo katika duka unalopenda wewe. Lakini ukija na kipimo hichi, uje na boksi lake, uje na maji yake, usije na maji kama haya na boksi, usije na kipimo kwa utaratibu huo, nitakufukuza. Tusipotezeane wakati kwa kuletea kipimo cha namna hii. Lakini kile cha kingine kina maji yake, kina pini yake, kina kipimo, kina kila kitu ambacho utakiona kwenye TikTok kinaruka baada ya kupandisha utakiona. Njoo nacho. Hiyo ni siku masaa mawili tu tumechukua. Kwa hiyo hao watu watano